Mgombea urais kwa vyama vya upinzani vinavyounda Ukawa, Edward Lowassa ameahidi kutatua kero za wachimbaji wadogo wanaojihusisha na uchimbaji wa madini kwenye migodi mbalimbali ya mkoani Geita. Ahadi hiyo inatokana na kilio cha wakazi wa mkoa huo kudai kutokunufaika na uwepo wa madini yanayochimbwa na wawekezaji kutoka nchi za nje.
Mabadiliko nasema loudspeaker hazisikiki, mkutano hauwezekani, lakini nataka muondoke na ujumbe mmoja. Mnanisikia? Ujumbe mmoja ni huu: serikali yangu itakapoingia madarakani, wachimbaji wadogo dogo watamilikishwa machimbo yote yaliyoko nchini. Tutaanzisha benki maalum ya kusaidia wachimbaji wadogo wadogo. Bodaboda, mama ntilie na machinga watakuwa rafiki wa serikali yangu. Mmenisikia? Ujumbe nataka muondoke nao ni kwamba wachimbaji wadogo wadogo watapewa haki za msingi kumiliki rasilimali hizo, na itafika mahali tuseme aina fulani ya migodi ni kwa ajili ya wachimbaji wadogo wadogo peke yao, wageni watapata mingine.
Katika mkutano huo, Lowassa amelazimika kutumia muda usiozidi dakika 3 kuhutubia kwa madai ya kutokuwa na maandalizi ya kutosha ya mkutano huo, ambapo vinasa sauti havikuwa vikitoa sauti. Hali hiyo imemlazimu pia mwanasheria wa CHADEMA Tundu Lissu kuwaomba radhi wakazi wa mji wa Geita na kuahidi mgombea urais atarejea tena kabla ya kumalizika kwa kipindi cha kampeni.